Business yangu hii mimi naifurahia sana juu inatembea mzuri na inatembea polepole kidogo, mimi Mungu atasaidia na akisha saidia kila kitu taendelea. Bo, kwa hii business nazipenda inisaidie kidogo maana mingi sana ya mingi. Juu hii business ni kitu kenye Mungu ananipatia, ni kiumbe kenye lota depuis mundoto.
Itasaidia kuku maisha tu ya sasa kuzala tumango twa mtoto nini tubiato mango zangu vile tu.
Eh. Hivi uko mimba?
Niko na mimba.
Eh. Sasa business tasaidia eh?
Itanisaidia.
Sasa bone ni ya kidogo, naweza sema nini tu.
Tukanani tukatosha mu tunaongeza tena vingine.
Sasa hii huku nauzisha ngapi hii?
Ni kuifumoe basi mimi ninajua vile
Hii ni ngapi? Huku nauzisha ngapi?
ni fumoe
Hapana, sasa hii ni ya bei ngapi?
ni 2000 tumnyambia 2000 ni 2000.
Aha, sasa hii huku nauzisha ngapi?
Na mie Mungu amsaidie agume Mungu agume amsaidie atumike anaongeza kwa nguvu na mie kunu ya Mungu amsaidie kwanza kale sasa.
Sasa Mbonera na familia yake wameanza maisha mengine. Mbonera anajulikana alikataa kupelekwa nchi za Ulaya kwa sababu alikataa kuiacha familia yake. Sasa ameanza maisha mapya.
Business yangu hii mimi naifurahia sana juu inatembea mzuri na inatembea polepole kidogo, mimi Mungu atasaidia na akisha saidia kila kitu taendelea.
Tachunga tu mzuri.
Eh?
Tutachunga mzuri, tunatosha mo pesa kisha ndo ndaona vingine vya kufanya. Itasaidia kuku maisha tu.
Eh.
Ya sasa kuzala tumango twa mtoto nini tubiato mango zangu vile tu.
Hivi uko mimba?
Niko na mimba.
Eh. Sasa business tasaidia eh?
Itanisaidia.
Sasa bone ni ya kidogo, naweza sema nini tu.
Tukanani tukatosha mu tunaongeza tena vingine.
Sasa hii huku nauzisha ngapi hii?
Ni kuifumoe basi mimi ninajua vile
Hii ni ngapi? Huku nauzisha ngapi?
ni fumoe
Hapana, sasa hii ni ya bei ngapi?
ni 2000 tumnyambia 2000 ni 2000.
Aha, sasa hii huku nauzisha ngapi?
Mbonera anasema akipata baraka nyingine hataipoteza, na sasa mkewe ni mjamzito, sasa ana tumbo kubwa. Kuna mtu anayeishi katika nchi ya Ulaya ya Norway anayejulikana kama Bonane Don. Sasa amefungua biashara ndogo Kwa ajili ya kuwasaidia kuanza maisha mapya.
Bo, kwa hii business penda inisaidie kidogo, maana mingi sana ya mingi. Juu hii business ni kitu kenye Mungu ananipatia. Ni kiumbe kilianza lota depuis mundoto. Mie Bonane ke mimi namuombea, mimi naomba Mungu amubariki na kwenatoka nizidishie Bonane na nguvu ikwe ya mingi sana tele na sichoke nguvu na inapata akwe na ushuhudi ya Mungu na mubariki sana, ndio shukurani yangu nampatia.
Nani?
Na mie Mungu amsaidie agume Mungu agume amsaidie atumike, anaongeza kwa nguvu, na mie kunu ya Mungu amsaidie kwanza kale sasa.
Bo, maisha ya leo hii nikizani maisha ya hapa inakatala. Juu maisha hapa inakatala juani kuko sana namna mtu anaweza tafuta kazi anaikosa. Lakini kwa maisha yenyewe mtu iko ndani, inaomba tuone kama tunaweza tosha hapa kitu kia kidogo ndio kinaongezea kuuza, kama ni kanguo, kama ni kapantalo, kama ni karobe, kama ni kapantalo ya mtoto, kama ni kajipe ya vile na ya bebe, na ndio vile maisha inaendelea. Nikapata kazi na mimi naona giza ya kufanya nini ya kuongeza hako pia binafsi.
Familia hii inaishi maisha ya kushangaza ambayo ni ngumu kufikiria. Lakini jambo moja ungependa kuwasaidia ni karibu.